Kuna mchuano mkali sana na mzito unaokuja huko mbele kati yake Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ninapoyataja majina haya mawili, hope akili yako tayari imeshaanza kupekecha huko na kusema ni namna gani vipi, mbona majina yote mazito na wote hawa wameshawahi kuhusishwa kwamba wako kwenye mahusiano na Diamond Platnumz katika nyakati tofauti tofauti. Unafahamu Tanasha Donna kwa mwaka 2019 kitu kama iko kuelekea 20 ndipo alipoachana rasmi na huyu Diamond Platnumz, lakini kwa upande mwingine tukamwona Diamond Platnumz amekaa kama miaka kadhaa kwenye mwaka jana 2021 ndo tukaona yuko na ukaribu wa hali ya juu na Zuchu na mpaka leo hii. Sasa kumekuwa na story nyingi nyingi kumhusu Tanasha Donna kwamba ni mtu ambaye sawa hana kinyongo na Zuchu, la kwa sababu si kwamba Zuchu alimnyang'anya Tanasha Donna mtu wake, ni kwamba Zuchu yani Tanasha tayari alishaondoka alafu Zuchu ndo baadaye akaja. Lakini unafahamu wawili hawa wote wanafanya mziki, wote hawa wanaimba, unajua. Na sababu mojawapo ambayo tuliambiwa kwamba Tanasha Donna ameondoka ni kwamba ile familia haikuhitaji kabisa mtu ambaye anafanya mziki. Yani haitaki Tanasha, yani haitaki girlfriend ama mke wa Diamond Platnumz awe mwanamuziki. Sasa watu wanajiuliza kwamba inakuwaje, mbona huyu Zuchu wa sasa hivi naye ni mwanamuziki? Na hakuna hata mmoja ambaye hajajihusisha kwenye mziki kati ya hao wote. Hata ukizungumzia maex wa Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto hivyo hivyo, Zari naye alishawahi kuimfanya mziki japokuwa sio kazi yake. Lakini pia hata huyu Tanasha Donna ameona kabisa yeye kitu ambacho anakipenda kukifanya na kitamfikisha mbali ni mziki, lakini alipoanza tu tukaona familia imeanza kumbadilikia. Vipi kwa upande wa Zuchu pia? Nimesema mchuano mkali unakuja huko kwa sababu wawili hawa kila mmoja ametaja kwamba anakaribia kuachia nyimbo ama ngoma mpya kabisa. Na unafahamu amekuwa kimya kwa muda mrefu. Nyimbo ambazo tumezisikia hivi karibuni ya Zuchu, amekuwa akishirikiana na Rayvanny, amekuwa akishirikiana na Diamond Platnumz kama ule wa Mtasubiri, lakini pia kuna huku kwa upande mwingine wa Tanasha Donna ni kama miezi 6 sasa, unajua. Lakini sapoti kubwa sana amekuwa akiipata Zuchu. Watu wanajiuliza vipi kwa upande wa Tanasha? Ni kwa kuwa alisema mimi sihitaji sapoti yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kama Tanasha ni baby mama wake, kwa nini asionyeshe sapoti huku jamani? Tanasha Donna Oketch kupitia kwenye Instagram page yake, posti nyingi sana ambazo anazishare nowadays ni kuelekea tarehe ambayo haijulikani, lakini anatuambia tu ni next week, bila shaka ni wiki ijayo ataachia ngoma. Hatuelewi ni video, hatuelewi ni audio, hatuelewi ni EP, lakini ingekuwa EP angeshatuambia. Lakini tumemwona ni mtu ambaye amekuwa akizunguka sehemu kadha wa kadha, amekuwa akijitahidi kweli kufanya kazi zake na spirit yake ya kufanya mziki, yani mziki uko damuni kabisa. Amekuwa akifanya safari hizo yes mara kwa mara, na ndio maana hata kipindi Diamond Platnumz ameenda kule Kenya, Tanasha Donna location yake haikuwa ikisoma Kenya, alikuwa nchi nyingine kabisa huko, bila shaka ni wapi, mara sijui Paris, mara wapi, yani amezunguka nchi kadha wa kadha, ukiachana na kipindi kile alivyoenda kule Nigeria, alivyokutana na yule Omah Lay ambaye tuliambiwa kwamba yuko naye anatoka naye hivi, yuko wapi jamani Omah Lay? Mpaka leo nimemkumbuka, hata tuelewi yuko wapi, lakini ndo hivyo alikutana naye katika pilika pilika hivyo za muziki, mara movie na kadhalika. Ukimya ulikuwa ni wa muda mrefu, ni miezi 6 sasa tangu Tanasha Donna kuachia ngoma yake. Aliachia ile video ya Mood miezi 6 iliyopita. Amekuwa kimya, ameenda huku na huku. Sasa watu pengine wamekuwa na shauku ya kutaka kusikia. Lakini kwa upande mwingine wa Zuchu ambaye ndiye baby sasa, ambaye yuko sasa hivi mjengoni, nazungumza hivyo jamani, msije mkanipiga mawe mkasema Zuchu tayari ameshaachana na Diamond. Hapana jamani, Zuchu ameshasapotiwa na Diamond Platnumz. Ndio maana hapa najiuliza sasa, kama watu wote wanakaribia kuachia vitu, kwa nini Diamond asionyeshe support hadi kule kwa baby mama jamani? Maana baby mama unajua tunasaidiana. Najua wewe ndiko ndo kitu ambacho kinakuingizia kipato. Leo mimi sijafanya hiki, wewe na yeye kupitia hizo pesa ambazo nimekusupport. Maana unajua Diamond akipushi kidogo tu kwa Tanasha, hakika ya Tanasha itafanya vizuri zaidi, kwa sababu Diamond ana watu wengi wanaomfuatilia na itakuwa ni kitu ambacho jamani Diamond ka support, Diamond ka support. Kwa kila mmoja atakuwa na amsha ile ya kwenda kutazama ni kitu gani iko ambacho kimesapotiwa na Tanasha Donna. Kwa hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya yeye kumfanya akue kimziki na hata jina lake pia. Lakini Diamond amenyamaza kimya kwa Zuchu huku jamani. Mapema kabisa. Queen ana jambo lake tarehe 1 ya mwezi wa 7. Tukasema jamani kiko wapi?
Wale waliosema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawapo, lakini ndo hiko bana. Zuchu tarehe 1 naye anaachia double release. Of course ni nyimbo mbili kwa siku moja. Tumezoea kuona EP ndo ina muunganiko wa nyimbo nyingi, lakini kwake ana double release nyimbo mbili. Na tangu Zuchu aachie ni wimbo gani ule ulikuwa ni Mwambieni, ilikuwa ni miezi 4 iliyopita, hajaweza kuachia ngoma ya peke yake. Yes, nyingine amekuwa tu akifanya collab huko na mambo mengine kama hayo, akishirikishwa tuseme. Sasa hizi hapa kuna huo Fire, hatujui kutakuwa na vitu gani humo ndani ya Fire, lakini kuna wimbo mwingine wa Jaro, yeye ameziita 442 kwa maana kwamba ni nyimbo mbili kwa mpigo. Sijui ana maana gani mwenyewe, lakini ndo hivyo. Tanasha Donna hatujajua next week ni kitu gani, lakini bila shaka ni nyimbo anaenda kuziachia. Hatujui mpaka sasa hivi ni wimbo jina gani, hatujui ni tarehe ngapi, pengine ameweka hivyo ili tarehe zisigongane na Zuchu. Pengine alitamani kweli kutaja tarehe, lakini sasa kama Zuchu kule ana jambo lake na yeye, japokuwa Zuchu yeye tayari ni tarehe 1, pengine hapa anataka upepo wa Zuchu upite, alafu yeye na yeye aweze kuachia jambo lake, kwa sababu unajua Tanasha Donna mashabiki zake wengi pia ni wabongo. Yes, kutokana kwamba tayari tumeshamfahamu Tanasha wetu, wengi wanaomfuatilia kule ni wabongo, na ndio maana taarifa zake ni rahisi sana kwa sisi wabongo kuzinyaka, kuzipata kwa urahisi, kwa sababu tumekuwa tunamfuatilia. Yani zile milioni 3.1 pale, wengi pale ni wabongo, asikwambie mtu. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba kama bibi anaachia na vile anapewa nguvu mwenzangu na baby daddy na Diamond, mimi ngoja kwanza nitulie tulie, next week litakapopita jambo lake, upepo upepo utakapotulia, basi ndipo nianze na mimi jambo langu. Ndio maana pengine hajataja tarehe, lakini light kama zingetolewa hizi ngoma siku moja, sijui ingekuwaje kwa kweli, sijui ingekuwaje. Na Tanasha Donna watu angezima, angefifia kweli kweli, kwa sababu Zuchu ni muziki mwingine na hauwezi ukawashindanisha of course. Yani Zuchu tayari amekuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa, amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa zaidi ya Tanasha Donna. Napo ni kwa sababu anapata support jamani. Hivi kwa mfano Tanasha Donna angekuwa amepata support tangu anaanza muziki hadi leo hii, unadhani angekuwa wapi? Licha ya kwamba anajitahidi kweli kweli mwenyewe kufanya muziki wake, anajitahidi kweli kweli bila ya support ya Diamond Platnumz, lakini tunamuona namna ambavyo yani anafanya vizuri kwa kweli, yani katika level yake anafanya vizuri. Na muziki unafahamu ni kama miaka 2 iliyopita ndo ameweza kuanza, na miaka 2 sasa hivi, lakini anajitahidi tahidi. Sasa kwa mfano angekuwa anapushiwa hapo na Diamond, eba ile familia kule Diamond inampushi pushi, sababu Diamond sio kwamba ana chuki na yeye. Ndio maana watu wanamwambia wewe Tanasha Donna, sometimes kiburi chako ndo huwa kinakufanyaga na nilia. Yaani ana kiburi fulani hivi. Ndio maana kipindi kile alimwambia wewe mwanamke huwa hasusi matumizi kutoka kwa mwanaume wake hata siku moja. Susa uone cha moto. Baadaye akalegeza kamba. Sasa hivi Diamond anafanya chochote kile kwa mtoto wake. Singekuwa hivyo basi tusingemwona Diamond kule Nairobi, Kenya. Sasa basi Diamond afanye kitu hapo kama anavyofanya kwa Zuchu, basi afanye huko. Mbona Hamisa Mobetto huwa anamsupport katika suti suti zake zile jamani. Anakuambia nimevalishwa na Mobeto Stylish jamani. Kwa nini sasa asifanye na kwa Tanasha? Anyway, ngoja tuangalie kwanza upepo wa haya mambo utakavyokuwa. Sijajua kwa kuwa unamshabikia nani hapa kati ya Tanasha na Zuchu. Na je, kwa mfano papo zikatolewa nyimbo, japokuwa Tanasha amesema wiki ijayo na Zuchu yeye ni tarehe 1 na maana ni this week. Leo ni tarehe 29, kuna tarehe 30 na kuna tarehe 1 ambayo ni wiki hii kwenye Ijumaa hivi, ila Tanasha Donna ni wiki ijayo. Kwa hiyo kwa Tanasha tuna masiku masiku, lakini just imagine wangedrop wote kwa siku moja hapo. Au fikiria ile siku Diamond Platnumz ana support, ana promote kazi za Tanasha Donna. Can you imagine hiyo siku kwako itakuwaje? Kwa ndo hiko bana, watu wengi sana huwa wanamshauri Diamond Platnumz kufanya kitu hiko, lakini tumemwona ni jamani. Anyway, achilia comment yako hapa katika ya mambo. Unasubiri kazi za nani zaidi hapa kati ya Tanasha pamoja na Zuchu, na wote hawa tayari wamesha date na Diamond Platnumz. Kwa Hamisa Mobetto huko tunaona naona ambavyo naye ameingia kwenye mziki, lakini vidongo kwa kwenda mbele. Na juzi kati ameachia EP yake hapo, sasa hivi amesahau kabisa hata kuipromote. Unajua bana haya mambo kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Yes, yani alipromote kwa wiki moja tu, lakini sasa hivi yupo kimya kimya kabisa. Watu wamemsema, lakini bado anaendelea kufanya kile kitu ambacho anakipenda yeye, lakini hategemei kitu kimoja. Yes, kuna vingine ambavyo anavitegemea. Kwa jamani, mabibi mama wa Diamond Platnumz wote wameangukia kwenye mziki. Diamond kwa nini asiwanyanyue hawa? Ngoja tusubiri ya Tanasha na tusubiri ya Zuchu. Mtazamo wako ni upi? Hebu achilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi, usiache kutufuatilia. Mary Joseph.